Siwema, oh siwema mama, siwema.
Jamani, hata sijui kisima kiko wapi, sio huku, siende huku. Kuna ule mama pale anakuja, si nikamuulize? Hebu ngoja nikamuulize, tanisaidia. Dada, samahani. Dada, shikamoo.
Marahaba, haujambo?
Jambo.
Ulikuwa na shida gani?
Mimi ni mgeni hapa. Nilikuwa naulizia sehemu napoenda kuchota maji.
Sehemu ya kuchota maji. Wewe ni mgeni hapa eh?
Mimi ni mgeni.
Sasa unaona eh? Unaona pale ule mtoto anapopita na baiskeli pale kwenye ile nguzo. Kwa ukifika kwenye ile nguzo unakunja hivi. Ukikunja utakuta kuna wamama wanateka maji. Maana hata mimi mwenyewe nimetoka hapo shambani, nimekunywa maji hapo, ila tu nilikuwa namuisha mwanangu hapa ana joto.
Sawa basi, asante.
Haya.
Haya.
Umepaelewa sasa hapo nilipokuelekeza? Ukifika tu hapo unakunja hivi.
Ah, sawa.
Haya.
Mume wangu, mume wangu, umelala?
Tena kausingizi kidogo hapo.
Karibu maji.
Chakula tayari?
Eh.
Mke wangu kwa haraka wewe.
Sasa umesema una njaa wewe jamani.
Kweli mke wangu nina njaa. Basi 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 basi. Mke wangu. Mbona ndani pilau?
Eh, mume wangu, nimekupa viungo kwa maji.
Haya sasa. Leo ni kavu mke wangu.
Sasa tutafanyaje mume wangu? Tule tu. Karibu mume wangu.
Ah, mimi sitaki kula kabla sijakulisha bana. Hii chakula simepika au simempisha? Ah, inabidi uanze kuonja wewe kwanza.
Sawa.
Kama jua umeenda kuniloga ili nizidi kupenda sana zaidi ya hapa.
Ah, jamani. Nakupenda tu kidogo.
Ah, basi kula basi bwana. Kipoje hicho? Tamu.
Mmemwona Amina chumwani chambe, naweza sema yendo anayefanya nitambe, anitoa tahoma nikovuza kwa mama Chibonge. Ewe Latifa, undugu wako mbona pambe? Ex alisema hatufiki mbali, oh, aya tujuze hapa ni wapi? Wambea walinena hatutoboi, tuwaulize umwaka
Hapa natakuwa nitoke sasa hivi nje.
Unaenda?
Naenda kufanya mpango ile ya watu.
Saa hizi.
Yaani kuna message nimetumiwa hapa na jamaa wangu yule Juma. Ambapo kuna matajiri sasa imeshuka huko chini. Kuna mawili. Nikikosa samaki, ila tu itabidi nijiunge tu kwenye nani, kwenye kuparua samaki.
Oh.
Ambaye tu nipate hela.
Sawa.
Hapo masuala ya chakula. Anakupiga sana. Yaani kuna kitu kinanihuzunisha mke wangu.
Kipi tena?
Unajua mimi sio kwamba labda napitia labda maisha magumu sana. Yaani natamani hii chakula ninachokula mimi hapa sasa hivi. Yaani natamani wazazi wangu nao wanakuja wakala chakula ulichopika wewe mkwe wao. Wafurahi. Pia tu sana ndio hivyo.
Usijali mnao. Hizi ni changamoto tu ndogo ndogo za maisha.
Yaani nimekumbuka sana. Siku moja nitajaribu kwenda kuwafuata, maana mzazi ni mzazi na wanasema mzazi hakosei. Nitajaribu kuwafuata niongee nao. Jaribu kuwamaliza kwamba sasa hivi muda umeshaenda, nimeshakuwa mkubwa. Kwa hiyo mzee tu anisamee yaishi, maana mama yeye ana shida. La shida ni baba, baba ndo mwenye shida. Wewe unanitegea kula tena.
Hamna, nakusikiliza.
Au ndo unasema kwa ile kwamba kisa ni mwanaume nile sana.
Hamna bana, mnakula na
Ah. Ni masifa wewe.
Hivi ile nyumba hivi ni kwamba huyu mtu aliojenga pale alikuwa na akili au ndo hao watu wa huku maporini akili zao ndo zimeshafikia pale? Nyumba chini ya matofali, juu sijui imewekewa matakataka gani hata. Yaani hata sijui matakataka gani yamewekewa yale. Yaani nahisi huyu alikuwa anakunywa gongo sana, huyu alikuwa anajenga pale. Alikuwa ni gongo piwa. Sijui ndo hizo. Sisi kule Chuga tunaleta modi. Ah, chachana na hayo mimi. Hayanihusu, lakini mimi ile nyumba inanihusu sana. Sana. Yaani mimi tu nitafanya macho yangu nini asione. Maana kila nikiangalia ndo inanitazama. Na ili mwanamke nalo asubuhi asubuhi. Nimeshaondoka. Halijui mimi nitakula nini wala nitafanyaje. Mimi nakaa hapo na nimekaa kwenye ile kitanda lake. Nafikiri hata mimi nitaliona, hata nipapase tu hata mkono nilione hilo likitanda mimi. Napapasa na gusana nao machaga. Kwanza hapa ndipo nikiangalia juzi juzi nilivyong'atwa hawa wadudu, yani mpaka sipati usingizi. Hawa wadudu hapo ndani ya Mungu. Nisaidie tu, maana huyu mwanamke amekuja kunileta mimi kwenye hii midimu hii, naenda kufa mimi jamaa. Damu inaisha. Damu inaisha. Nikiangalia nitampata, sijampata. Asubuhi asubuhi mwanamke guna njia. Hajali bwana wake nitakula nini? Basi mume wangu nimekuandalia chai hapo kunywa. Hamna, nimefunua kwenye nani hapo, hamna. Mimi nafanyaje? Choka, kwa nini nimeoa? Najiuliza kwa nini? Choka. Yaani mwanamke kia Mungu nikomesha, nikomesha jamani.
Batuli.
Martini, mambo za siku nyingi.
Jamani. Safi. Se. Nzuri, Mungu anasaidia.
Upo?
Nipo. Vipi? Wewe umekuja lini?
Nipo na karibu wiki mbili hapa kijijini.
Umejificha uonekani.
Hamna bwana, nipo.
Mimi nipo hapo unavyoniona. Nimetoka huko Forodhani. Kwa na hapo nyumbani na mwe mke wangu.
Mke wako? Hey, kumbe umeoa?
Nimeoa sasa mimi. Nimeona kukaa muda mrefu hivi. Siwezi.
Hey, hongera. Tokea tumalize shule sijawahi kuona kabisa. Vipi matokeo yalivyokuja? Nini tena kichwa darasa?
Usiniambie hivyo kwa sababu unanihuzunisha. Unajua mimi sijui wasaishaji ndio wamekosea kusaisha, kwa sababu mimi yani nikwambie tu, yani kifupi.
Kwani kilitokea nini? Maana mimi hata sikuangaliaga matokeo.
Mimi nimefeli, yani wasaishaji wamesaisha vibaya.
Hey, jamani, pole. Ndio maisha sasa, utafanyaje?
Nishapoa mwenzako sasa hivi nimejiwekeza huko tu kwenye masuala ya uvuvi huko. Unapoingizia riziki.
Vipi Chambi yupo? Maana tokea nimekuja hapa nimemuona mara moja tu.
Yani Historia ya Chambi inafurahisha.
sijamuona tena. Kwa nini?
Kwanza mimi juzi hapa nimetoka kwenye mihangaiko yangu, nimefika pale nyumbani nakutana na mke wa Chambi kaja pale nyumbani.
Mke wake? Kumbe Chambi ameoa?
Chambi ameoa ndio. Nimekuja nimekutana na mke wake pale nyumbani, kaleta malalamiko kwamba bwana wake, si unakumbuka kwa shule alikuwa anaimbaga imbaga. Sasa kamaliza shule hela hana, bado anajifanya ni mwimba muziki. Alichokuwa anakifanya, anaiba hela za mke wake, anaenda kununua madaftari, aandike andike nyimbo zake kubwa kuliko sasa. Juzi juzi hapa mke wake amekuja kuleta malalamiko pale kwamba ametoka kuvunja kikoba. Kafika nyumbani kaeka hela ndani, akatoka. Chambi chasingia ndani.
Wewe.
Kakuta hela kaondoka nazo zote. Hivi sasa ninavyokuambia, Chambi inasemekana yuko da, kaenda kwa ajili ya kuimba muziki.
Ama kweli dunia hii. Yaani Chambi hajabadilika tu.
Nakwambia. Mimi nimechoka. Ila samahani, naomba nikuache niende nyumbani.
Haya, tutaonana.
Yaani mwanamke wangu, Haya.
Haya.
See. Mungu akijalia tutaonana tena.
Hamna shida, mimi bado nipo sana.
Haya.
Haya. Yaani huyu na kusoma kote ndo kaishia kuwa hivi. Yaani na kutushauri kote, oh sijui achana na huyo Chambi, sijui nini, achana na mapenzi, someni. Haki ya Mungu kweli. Hapana, msomi wa darasa. Akili kapeleka kaishia kuoa na kuvua samaki.
Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona.
Haya, niambie mama Kiguna njia. Asubuhi asubuhi ulikuwa wapi?
Na ulienda wapi? Umeniacha mimi ndani bila hata kuniaga. Kusema mume wangu natoka naenda sehemu fulani, nitarudi saa fulani. Usinitolee macho, nataka uniambie umetoka wapi.
Wewe ushangai. Mwanaume mzima unalala ndani, mimi ndo nitoke hapa. Yaani hapa sasa hivi nimetoka huko Forodhani kutafuta kazi. Ulitaka nikae kwa ndani tungekula mawe? Tungekula mawe. Yaani nimeenda huko Forodhani kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi sijapata kazi yoyote. Sasa hapa ndio leo sijui tutakula nini.
Shikilia hapo hapo. Yaani hapo kwenye kula ndo ninapopataka sasa. Usije ukaniambia sijui umezunguka huku, sijui umeenda Forodhani, sijui umeenda wapi, umeniambia umekosa chakula. Mama, sitaki kusikia umekosa chakula. Mimi kitu ninachotaka niniambie umepata, labda umepata mchele, tuje tule wali, pikwa ng'oo, au labda nimepata samaki, au labda nimepata ugali. Hicho ndo ninachotaka kusikia. Sitaki kusikia sijui nimezunguka huko, nimeenda hivi, nikakuta we. Hicho sitaki kusikia kwenye masikio yangu. Yaani mimi kitu ninachotaka ni chakula. Full stop. Sitaki kingine. Sasa mimi ninaenda hivi. Naenda kuzunguka mizunguzungu wangu, fanya ufanyalo. Nataka chakula hapa. Nikija nikikosa chakula. Umeona mimi nina sura mbili. Hii ni sura yangu ya kwanza, ya pili utaiona. Benua benua hivyo hivyo macho. Nitavigeuzia juu vishuke chini na chini vishuke juu. Unaniangalia? Niangalie tu. Yaani hata hichi kijiji mimi sikielewi kabisa. Najaribu nikielewe, nitapanda labda nitatembea tembea mazingira yatanivutia, eh? Labda mazingira yatanivutia kama hebu angalia kama kile kinyumba. Tusiende pale, kile kinyumba pale. Eh? Kile kinyumba sijui kimewekewa nini, sijui ni Marlboro ile Magufuli ambayo alipiga full stop isifanyike. Eh? Haya Marlboro haya yanaharibu mazingira jamani. Haya yanaharibu mazingira maana hayaozi. Mtu anakuja eti ndio dirisha hilo. Haya pale ameziba pale. Hamna kupitisha hewa, sijui huko ndani wanahemaje sasa mimi najiuliza. Mimi shazo zangu Dar es Salaam, eh? Nikikaa hivi ni mambo ya dirisha. Sasa hivi madirisha ya kufungua, sasa hivi ni madirisha ya kusukuma tu. Yaani inabidi hawa hichi kijiji hichi nitafute ile mjengo langu ni kubwa nijenge hapo hivi afu wao ndio wafundishwa kuja kuangalia kwangu. Inabidi nifanye hivyo. Maana lakini huko mjini nilikuwa na maisha yangu mazuri tu. Mimi mwanamke. Vikoba na biashara havifai. Namwambia mke wangu sicheze kikoba na biashara. Mume wangu sitakupa hela. Angalia sasa. Mimi nakuja na kaa hivi. Kisha zoea zangu maji huko hamna, maji tu kuoga. Kitambaa changu hichi kichafu sasa hivi. Ningekuwa ningekuwa na maji yangu tayari nashakisafisha. Hivi. Hivi jamani, hivi kweli. Hii manyumba hii matukutuku bwana, nyoka sana ingia hapo umelala unashangaa tu kwa amekudokoa juu kwa juu. Mungu niepushe tu mimi jamani, maana naenda kufa. Nachoka. Na kingine. Hii kijiji hakina hata warembo jamani, ambao kanifanya mimi nikasikia hata kama nikikaa hapo kwenye hichi kijiji nikaona hata warembo. Kijiji kimepoa tu, hamna hata warembo. Sasa kweli kuna vijiji lakini kuna kuwa na vijiji vya warembo. Hii hamna. Ni masamaki mashombo. Mama yangu. Kweli kitu hii. Isiache. Wewe dada, wewe dada, wewe dada. Samahani, samahani kidogo, samahani. Samahani, samahani dadangu, samahani, samahani mrembo. Mbona nakuita muda wote? Mke wangu huyu. Mama hili jina nalo.
Wewe unaenda wapi?
Karibu Kilimo Vegetable Farm. Tunahusika na swala la kusia na kuuza miche ya mazao mbalimbali kama nyanya, hoho, pilipili mwendokasi na mazao mengine. Tunapatikana Moshi Kahe kwa Mzee Tano. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana nasi kwa namba zinazopita hapo chini ya skrini yako. Karibu Kilimo Vegetable Farms. Tuna mbegu quality na imara kama unavyoona.